Kulikuwa na swali kutoka kwa Fatima, anasema kwamba salamu alaikum.
Naam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, naomba kuuliza, kuna kabila huwa wanaunganisha sala bila ya udhuru, je, ni sahihi?
Kabila.
Kwa mujibu wa maelezo yake.
Tayib.
Naam.
Inawezekana pengine katika ufahamu wake amefahamu ni kabila au madhehebu, pengine anakusudia.
Taban.
Kwa jumla kwamba ad-dinu laysa lahu qabilatu wala madhhab.
Taban.
Dini haina kabila wala madhehebu. Kwa maana kwamba madhehebu haya waswali sala mbili, madhehebu haya waswali sala moja, hakuna kitu kile. Ima ni sheria na ima kutofahamu sheria. Sasa hawa wanaoswali swala pengine sala mbili wakati mmoja, wanachanganya sala wakati mmoja, inawezekana ni madhehebu katika masala au ni hukumu ya dini katika hali fulani. Mfano, yani mfano uliokuwa katika uhalisia wa sheria.
Taban.
Hadithi ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, furidhati salatu rak'atayn rak'atayn fa uqirrat fi as-safari wazidat fi al-hadari, kwamba sala tano hizi zimefaradhishwa kuwa ni rakaa mbili mbili. Yani asili ya sala zamani ilikuwa imefaradhishwa kuwa ni rakaa mbili mbili tu kila sala zamani, wakati wa mwanzo wa sheria. Lakini baada ya hapo ikabakia hukumu ya rakaa mbili mbili ipo katika sala za safari tu, mtu akiwa msafiri.
Taban.
Ama aliyekuwa ni mtu mkazi katika mji wake au katika nchi yake, basi alizidishiwa rakaa mbili, ikawa ni rakaa nne nne, yani katika zile swala ambazo ni rakaa nne. Ama swala ya alfajiri ikabakia kwenye rakaa mbili, na magharibi ni rakaa tatu, na msafiri tu ndio amebakia na rakaa mbili mbili katika zile swala zenye rakaa nne nne. Kwa hivyo inawezekana huyu amewaona watu pengine wa madhehebu fulani ambao asili yao wengi wao ni kabila fulani. Mfano akienda katika nchi ya Oman, Omani wengi kwa sababu asilimia kubwa ni Waarabu wa Omani, asilimia kubwa ni Waarabu pale pale, au ni wakazi katika nchi ile.
Taban.
Kwa kuwa wengi wao ni Waarabu, kwa kuwa nchi yao ni Waarabu wale, pia ameona wale wanasali rakaa mbili mbili sala fulani. Kwa kuwa wengi katika watu wa Oman madhehebu yao ni Ibadhi, wengi wao, na wao wakiwa ni wasafiri katika madhehebu, hukumu ni kwamba ni lazima apunguze sala, si kwamba inafaa kupunguza sala, ni lazima hasa apunguze rakaa zio mbili mbili.
Ni lazima kwao kupunguza sala.
Pengine aliwaona watu wa namna hii wanasali rakaa mbili mbili, adhuhuri rakaa mbili, alasiri rakaa mbili, kana kwamba hii ni kabila la namna fulani. Si kabila, hayo ni madhehebu kwa mujibu wa fatwa katika dini kwamba inaruhusika, bali inawajibika katika kauli kupunguza sala na kuswali rakaa mbili mbili kwa aliyekuwa kwamba ni msafiri katika hukumu ya dini, si madhehebu kwa maana ya aina fulani au si kabila aina fulani. Kwa hivyo akiona hivyo basi akubali tu kwamba hiyo ni fiqhi katika fiqhi na si kabila la watu. Au pengine ameona baadhi ya watu kama vile katika madhehebu ya Shia pia wako baadhi yao wanaswali sala mbili kwa wakati mmoja, kwa swali ya dhuhuri muda kidogo na swali pia swala al-asr bila kupunguza rakaa, raka nne ya dhuhuri, raka nne ya alasiri, wanafanya vile.
Taban.
Ni madhehebu yale taban, lakini si kwamba kabila lao wanafanya vile, ni madhehebu. Wana hoja zao pia katika upande wa sheria.
Kwa ni masala ambayo inahitaji uchambuzi wa kina bila shaka.
Inahitaji uchambuzi wa kina zaidi, lakini kubwa ni kwamba asiwakufurishe kwamba hawa hawafai. Hapana, wanafaa, ni madhehebu na ufahamu katika dini.
Tunataka kuheshimiana.
Naam.